Ana na karibu katika udondozi wa magazeti mkononi na magazeti ya Daily News na gazeti Habari Leo, gazeti Mtanzania pamoja na gazeti la michezo Dimba. Daily News wao habari ambayo inaongoza katika ukurasa wao wa juu inasema tuna chakula cha kutosha, imesema wizara ni wizara ya chakula, mifugo pamoja kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Pia hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais John Magufuli akimsindikiza mgeni wake Profesa Ibrahim Gambari ambaye ni mjumbe kutoka kwa Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, ambapo alimtembelea nyumbani kwake Chato hapo jana. 12 wamezama baada ya boti kuzama huko Tanga, ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. Zaidi ya walimu wa sayansi 4,000 tayari kwa maandalizi ya kupewa ajira serikalini, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa kwanza wa gazeti la Daily News. Gazeti Habari Leo wao katika ukurasa wa mbele wanaandika manusula wasimulia ajali ya jahazi Tanga, wasema upepo ulilipiga ikakatika vipande vipande, miili 12, watoto 6 wapatikana, 33 jeruhiwa. Ilikuwa na abiria zaidi ya 50, wengine hawajulikani walipo. Inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Mokiwa asema sing'o king'o dayosisi ya Da. Habari hii inaandikwa ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa pili. Hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha mjane wa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Mama Fatma Karume akifurahia jambo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati waziri mkuu alipomtembelea nyumbani kwake Maisara, Zanzibar hapo jana. IMF imesema hali ya uchumi wa Tanzania ni nzuri. Habari inaandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Mtanzania wao katika ukurasa wao wa mbele wanasema jinsi timu Lipumba ilivyolamba milioni 300 ni fedha za ruzuku zilizochotwa kwa siku moja benki, pande mbili za vutana, CUF hazina watoa kauli. Habari inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Mgogoro wa Askofu Mokiwa wenzake wafika pabaya. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Gazeti Dimba wao wanaandika kimya Simba yainyamazisha Yanga Zanzibar, yaitupa nje kombe la Mapinduzi ni kwa mikwaju ya penalti 4-2. Omoga sema nilijua Yanga nitawakamatia wapi, ndivyo wanavyoandika gazeti la michezo Dimba. Wakati kurasa za michezo za magazeti haya ambazo zinaandikwa nyuma au mwisho kabisa wa magazeti haya, Mtanzania wao wanasema Azam yatinga fainali kombe la Mapinduzi, Mromania mrithi Hernandez. Lakini hapa nyuma kuna habari picha ambayo inamuonyesha mshambuliaji wa Azam John Bocco kushoto akimtoka mchezaji wa taifa Jang'ombe Abdalla Haji wakati wa mchezo wa nusu fainali ya kombe la Mapinduzi uliofanyika katika uwanja wa Amani hapo jana. Lakini hapa kuna kibonzo cha Kudata ambacho Ana Mwasioke anakipenda sana. Wakudata anaambiwa punguza michepuko. Wakudata anajibu kwa nini? Anasema huoni aibu kuwa na watoto wa nje? Anajibu nje yaani mama zao wanatoka Marekani. Ni kibonzo cha Wakudata akili finyu sana. Blue Ivy akutanisha Jay-Z na Kanye West, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao 27 gazeti la Mtanzania, ambao ni ukurasa hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Habari Leo wao katika ukurasa wao mwisho wanaandika wacha maneno weka Simba kaua Yanga, ndivyo wanavyoandika Habari Leo katika ukurasa wao wa mwisho. Azam ya ajiri kocha Mromania, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha katika udondozi wa magazeti. Ni kurejeshe kwake Ana Mwasioke, ambapo mimi nitarejea kwa ajili ya habari.